Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki, wao ndo wenye mamlaka ya kuzungumzia timu zao. Eh bana, brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
We chama gani kwanza?
Mnyama.
Mnyama kwa herufi kubwa.
Mnyama. Nimepigwa. Nimepigwa. Tumehuzunika sana.
Eh bana, mbona unajiamini sana? Kwanza ujasiri unatoa wapi?
Unajua hata cha kuzungumza sina. Kwa hiyo niseme tu tunakubaliana na matokeo.
Mmefeli wapi leo kupata ushindi?
Hii si game. Game likikaa ovyo limekaa ovyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulaumu, kwa hiyo tutajipanga msimu mwingine.
Shida ya klabu ya Simba imekuwa sehemu gani? Kwa sababu wengine wanazungumzia uongozi, wengine wanazungumzia baadhi ya wachezaji wamechoka. Shida hasa kwa upande wa Simba iko wapi?
Ni wachezaji, sio viongozi.
Shida sio uongozi.
Sio uongozi. Viongozi wako vizuri, wanasimamia vizuri, lakini wachezaji ndio sasa hivi kidogo hawako vizuri. Kwa hiyo yani kama wamechoka, kwa hiyo sisi tuelewe. Kwa hiyo kwa sababu tutakaa tutalijadili hili, kwa hiyo tutazungumzia mambo mengine hapo baadaye.
Mmeshindwa kumaliza katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Ndio.
Nini neno lako kwanza? Imekukata namna gani?
Sisi tunawapongeza ambao wameshinda, kwa hiyo tunatakia kila la heri, basi kwa kuendelea na mashindano basi wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo na sisi tutaungamana nao, kwa hiyo nao pia sisi tutakuwa tunawashabikia kwa sababu wao tutakuwa wanawakilisha nchi. Ndio.
Kwa hiyo wewe fresh tu.
Fresh tu. Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wameshapita, basi tuwaombee wafanye vizuri ili Tanzania ipate heshima.
Haya no my brother, nikushukuru sana kwa time yako.
Basi haina shida sana.
Pamoja sana. Bana, huyo ni shabiki mwingine wa Mnyama. Yeye anajidai kabisa, hajali wala nini kutokana na matukio ambayo yamewapata. Mimi naendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali, namuona pia brother hapa akitoka taratibu kabisa.
Ndio.
Bana brother, mambo vipi?
Safi, mambo vipi sasa?
Shwari.
Shwari.
Wewe chama gani kwanza?
Chama cha Mapinduzi.
Nazungumzia Mnyama au Young Africans?
Ah, okay. Ah, kumbe unamaanisha michezo.
Michezo.
Katika michezo mimi ni shabiki wa klabu ya Young African.
Umeupokeaje kwanza ushindi wa leo bao 4-1?
Na nimepokea kama walivyopokea mashabiki wote wa klabu ya Yanga. Tunamshukuru Mungu, tumefanya mabadiliko makubwa kwenye klabu yetu, tumefurahi. Ya, tulitaka amani na amani imekuja.
Sawa, tumzungumzie kidogo Simba, mtani wenu ambaye tumeona ameshindwa pia kwenda katika michuano ya kimataifa kwa msimu ambao unafuata. Watu wengi sana walikuwa wanatamani Simba aweze kwenda katika michuano. Unafikiri ni kwa nini, au wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao ulitamani zaidi kumuona Simba katika michuano ya kimataifa msimu unaofuata?
Jambo namba moja ambalo nataka nizungumze kama shabiki wa mpira wa Tanzania. Klabu hizi kubwa wanisikilize sana mashabiki, wanisikilize sana viongozi wa hizi klabu zetu kubwa. Tuna tabia ya kubezana kwa sababu ni jambo la mtani. Unaona hakuna mipango thabiti, unaona hakuna tija, unaona kama vile hawakimbii kwenda popote. Wakati klabu ya Young African inafanya transformation, kila mtu hakuonekana ku appreciate kinachofanyika. Leo hii rais wa klabu yetu ameprove kwamba mpango aliokuwa ameuandaa kwa ajili ya klabu yetu umejibu. Umejibu kwa maana ya kuongeza mitaji, uwekezaji, umejibu kwa maana ya kubadilisha utawala, muundo wa uongozi, umejibu kwa maana ya kuonyesha ushiriki wa kila mwanachama. Wanachama wetu na mashabiki wa mpira wa nchi yetu walikuwa wamezoea kuenjoy huduma ambayo hawaigharimii. Unafurahi soka na unatoa lawama, unatoa matusi klabu inaposhindwa, lakini hauna contribution yoyote kwenye klabu hiyo. Sasa Rais Engineer Hersi amekuja na mipango mipya. Amesema amekuja na mpango unaonyesha kila mwanachama aweze kushiriki kuisaidia klabu. Kwa leo mimi am proud kwa sababu naamini mchango wangu ni kati ni sehemu katika mafanikio ya klabu yangu. Ninaporudi kwenye swali lako kuhusu mtani, nimesema tunabezana kwa sababu ni vizuri sana wakati transformation ya Young African inafanyika, ni vizuri mtani angekuwa amejiassess na kuchukua baadhi ya vitu vyenye tija, baadhi ya vitu muhimu ambavyo mtani wake Young African anavifanya vingemsaidia leo kuvuka. Nio brother, tunakubezana kwingi.
Yeah, ina noma brother.
Yes, ndio.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako brother.
Yeah, mimi nakushukuru sana, lakini niseme
Yeah.
mpira wetu umekuwa sana.
Ndio.
Na mpira umekuwa kwa sababu pia serikali, viongozi wameruhusu mpira uchezwe Tanzania. Uwekezaji mkubwa, commitment ya hali ya juu serikali imeonyesha. Ndio maana unaona leo timu zetu zinashiriki 2, 3, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea.
Yeah.